Mi nimeteseka sana hapa.
Unaona? Nini nakutesa hapa?
Mi nimeteseka sana hapa.
Unachapwa, unachapwa, unanyimwa chakula, unalala njaa.
Hapana, sipati chakula. Mi nalala njaa.
Maji iko ama iko?
Mi nalala njaa. Siwezi kula githeri kila wakati.
Aje? Nataka kula nini?
Mchele, pilau.
Aya, enda kwa huyu bwana wako kule naye mchele na pilau. Sawa? Kesho beba virago vyako.
Basi si unipe mali yangu basi.
Mali yako gani?
Unipe mali yangu.
Gani hiyo?
Si yenye pesa yangu yenye niliweka kwa akaunti yako.
Venye umekuja hapa hivi kuna pesa umeona kwa hii nyumba?
Mr. Jeff, mi nimechoka.
Nivumilie.
Mi nimechoka na nataka kurudi kwa bwanangu. Naomba mimi unisaidie. Mi nataka kurudi kwa bwanangu. Sijazoea hii maisha ya umaskini hapa.
Hello hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV hapa. So guys, make sure umesubscribe alafu usikose kuacha comment hapo chini. So manze, nimetembelea kina Mama Ruby na Ken hapa cause the other day tuliongea na wao, walitolewa kwa nyumba na sikuwa najua wako wapi, so imebidi niwatafute nijue wanaendeleaje, maisha imekuaje since watoke huko, cause ni poa kujulia watu hali. So wacha tuone wanasemaje. Ni aje Broken?
Niko poa Jeff. Kwanza nataka kukukaribisha kwa hii nyumba. Lakini of late nimekuwa na issues na mama hapa hivi. So sijui shida ni gani, pengine ajieleze.
Okay. Okay. Sasa Mama Ruby, uko fiti?
Poa sana. Kuna mashida sana hapa kwa hii nyumba. Siko poa.
Shida ni gani?
Kuna okay, tangu nikuja kwa hii nyumba, unajua before sikuwa nakuja sana kwa hii nyumba, like tulikuwa tunaonana kwangu. So ilifika time sasa wakati tulitoka huko, si tulikuja kwa hii nyumba kwake sasa.
Yeah.
Nikaanza kuwa na like tulikaa hivi kidogo kidogo ameanza kuwa amechange. Yaani vitu venye zinafanyika kwa nyumba hata pesa hakuna. And you know what? We used to save, we used to mi investments zenye tulikuwa nafanya, like do tulikuwa tunaweka kwa akaunti yake. So wakati nimekuja kwa nyumba yake, if I want to buy something and you know I have to access his bank ama nimwambie anitolee, ananiambia ana complain saa zote hakuna pesa, hakuna pesa.
Yeah.
How come hakuna pesa? Na tulikuwa tunaekaga pesa pale. Hata wakati tuliuza gari, tuliuza gari vitu mingi mingi pale kwa nyumba. Everything we were selling ama every time I have money, we used to deposit in his account. So wakati nimekuja huku tena vitu zimechange. Ile pesa sipati kabisa. Nakuwa na shida sana. Hata kukula chakula hapa hivi inakuwa ni shida. Unaona niko na ball. So mtoto anahitaji chakula kila wakati. Yaani nasikia tu niko na appetite ya kula.
Appetite ya kula lakini hakuna hiyo food.
Yeah, nataka kula vitu mingi mingi lakini hakuna hiyo food. Nataka kufanya vitu zingine, anipei pesa. Nikimuuliza haniambii shida ni nini. So nimekuwa nikicomplain for some time and aleti aniambii anipei hata go ahead ya like something will happen ama whatever ama maybe yeah, pesa itapatikana ama ameplan something.
Ama pesa itapatikana.
We're going to do this and this. That's why the money is delaying. So he's not giving me even sure bet kama like we're going to access the money.
So muliuza gari like alafu nani alikuwa amebeba pesa ama muliweka kwa account moja?
Okay, tuliuza gari and it was deposited in his account. We using his account every time we accessing money, like every time we have money, account yake ndio alileta, like he suggested tukuwe tunaweka kwa account yake, na mi sikuwa na shida like his wife ama his girlfriend whatever, wakati tulikuwa pamoja, that is before to move in pamoja. Yeah, so mi sikuwa na shida. So wakati tulikuwa tuki hizo do zote kila kitu, yeye ndo amekuwaga in charge ya everything yangu.
Kwake.
Yeye ndo amekuwa in charge ya everything. So wakati tumekuja huku najaribu kumuuliza vitu zingine, hata place tulikuwa tunaweka ni kama amezihamisha ziko, na nikimuuliza ziko wapi aniambii. So Jeff, unaona mi yani nakuwa tu bado najiuliza maswali, is it happening to me ama what is happening? I'm not getting it. Na niko na ball, mtoi anahitaji food, nahitaji pia kuanza kujipanga panga na vitu zingine. Clinic nataka kwenda, sina pesa. Najua siwezi enda, nimezoea gari. Of course nahitaji Uber kila wakati.
Huwezi haujazoea matatu?
Mm-mm.
Bro, Nasikia mama ana complain about money. Kuna mahali maybe umeweka pesa utakejwe.
Bro, unajua before tukuje hapa, ni kweli tulikuwa tunafanya hizo mambo zote pamoja. Lakini unajua kama mwanaume, unakuwa umepanga vitu zako chini ya maji, si ndio? Na uwekangi wazi ikajulikana. Sasa kusema ukweli hiyo pesa tulikuwa tunaweka na yeye, ni kweli alikuwa anaweka kwa account yangu. Lakini sasa hiyo account ijafika maturity date ndio hiyo pesa itoke.
Haijafika hadi sasa Jeff.
Unaona?
Hiyo kitu hatukuwa tumeweka, hatukuwa hata tumelock, hatukuwa tumelock hiyo account kwa sababu mi ninge access pesa kila time, yaani ningemuitisha do kila wakati. Hata tulikuwa by then nilikuwa hiyo time nilikuwa na pin, ningeenda ku access nini yake, lakini ni kama asha change hiyo pin. Juu nilienda nikajaribu kutoa zikakataa. And you know what? This house is very small.
Nimeona ni room moja hata mi nimekalia tu.
Yeah, it's very small for me. Mi sijazoea kukaa like it's a bed sitter. Sijazoea hivyo. Namwambia hiyo pesa tuko nayo, we have a lot of money.
Mama tulia. Tulia, tulia.
Tumove tuende hata kwa nyumba kubwa, Jeff.
Niko na mipango ndio, niko na mipango za sisi kuhama hapa, lakini nipe muda, subiri, we nipe muda kwanza.
Sasa uko na mipango tuendelee kufinyana hapa. Mi sijazoea nini hiyo. Unaona hata tunakaa kwa kitanda juu hata
Nipe tu muda, mambo itakuwa sawa.
nakupea muda mpaka siku gani? Unajua sasa shida ni transparency.
Mwezi moja, mwezi wa pili tutakuwa tumehama hapa.
Shida ni transparency, not being transparent to me.
Hayuko transparent.
No, he is not.
Niko transparent mami.
You are not. You are not kwa sababu nikikuuliza vitu zingine, unaona Jeff, si nimekwambia kuna vitu zingine pia tumeweka pamoja.
We relax, nipe time, nipe time.
Place yenye tulizieka, nilijaribu kwenda kuangalia, mi sikuzipata. Nikimuuliza vitu ziko wapi aniambii. Na hata yani kwake ajali kabisa, like aone mimi mwenyewe like I'm feeling hizo vitu si tumeweka pamoja, mbona zisikuwe pale mahali tuliweka pamoja? Ama niambie maybe alipata hiyo place iko something and something iko, yani maybe amemove, amezimove to somewhere else.
Hataki kukushow.
Aniambii chochote, ajaambii chochote, na hiyo ndio inaniuma
Mami, we fanya hivi.
Na bro nikuulize.
sana kwa sababu he used to be transparent.
Bro nikuulize. Tukiwa pale airport ukiproposia Mama Ruby, I think I can remember you promised like mtakuwa mnaishi pamoja, mambo itakuwa sawa. What went wrong?
Nilimpromise kuwa tuna mambo itakuwa sana, tutaishi pamoja, of which we are doing it. Si tunaishi pamoja sahi.
Okay.
Si mambo iko sawa. Ni yeye sasa yuko, ni yeye si mvumilivu, unaona.
Ah, haiko sawa,
Kila kitu inahitaji time to process.
haiko sawa Jeff.
Hakuna vile tutatoka tu kwa nyumba yake huko tukuje hapa kila kitu iko perfect venye ilikuwa huko, unaona. Mpaka tuvumiliane kwanza, tuelewane, tujuane vizuri. Kusema kule tujuane ile sana, tujuane tu juu juu. Unaona? So tupeane muda, baada ya miezi 2-3 tutakuwa sawa.
But unaona sasa, ona Jeff, tumekaa kidogo, si ndio? At least hata tunge plan tuende kwa nyumba kubwa yenye inatutoshea. Unaona hata tunapata kama we mgeni sasa, unaona mahali umekaa, unaona umekaa kwa kitanda.
Kwa bed.
Yeah, it's not good. Na tuko na pesa, si hiyo pesa na ni nyumba, hata kama ni one bedroom, tafuta tu one bedroom ndio ikue bed yetu iko huko kwa bedroom, alafu wageni wakikuja at least hapa kwa sitting room tunakaa na wao hapo. Sasa ona hata wageni wanakuja wanaona kitanda yetu ndio hii hapa, yaani hata hatuwezi kuwa na privacy yetu.
Kusema ukweli tuko hapa kwa sababu gani? Tunajificha kidogo, hakuna mwenye anajua tunaishi hapa, si ndio? By the time tusha settle kidogo kidogo tuta move out, unaona? Kusema ukweli niko na plans, nimeshaanza kununua shamba huko Kamulu na ile pesa ya mami, unaona? Hiyo shamba nitajenga within a short while.
Sasa okay, unaona sasa
Na huko ndio so vumilia tu hapa, tutaenda huko. Ni surprise nimepanga, lakini siku tutajifungulia tutaenda huko.
unaona sasa surprise gani unafanya vitu bila kuniambia? Unafanya vitu bila kuniambia.
Shida iko wapi hapo?
Ah, kwa nini ulichange bank nini pin?
Juu sasa mimi niliogopa venye umefukuzwa na bwana wako huko ukuje hapa alafu akuthreaten baadaye uende umpie pesa yote, itakuwaje?
Ah, sasa itakuwaje na tulikuwa tumeshapanga na wewe? Si tulipanga na wewe kila kitu.
Tulipanga ndio, lakini tulipanga ndio, lakini sasa mambo inaweza badilika ukampea pin, unaona, pesa zote zikaenda tukabaki tu hapa.
Mbona ufanye hivyo peke yako? Mbona hukuja kuniambia basi? Ah, ah. Okay, ni sawa. Ungeenda kuchange ni sawa after kuniambia. Ungeniambia mi naogopa bwanako atakutishia umpe pin. So mi naenda kuchange peke yangu, nibadilishe pin yenye mi mwenyewe peke yangu ndo najua. Ungeniambia hivyo mi singekuwa na shida, lakini sasa mi mwenyewe niende pale niweke pin na nikatae. Alafu nikikuuliza uniambii,
Lakini sasa si ndio nimekuambia.
unaniambia kwa sababu tushaita Jeff hapa.
Na nimekuambia ni hivyo tu manze.
Sasa
Na naona sasa mi unaniumiza, niko na mimba.
Relax, mambo itakuwa sawa.
Mama Ruby, since mtoke huko kwenye mko mnaishi, umejaribu maybe kupigia Baba Ruby simu?
Nimejaribu lakini hashiki simu yangu.
So unaona ndio sababu sitaki kusimwamini na pesa.
Sasa mimi kama nimekaa hapa na niko na mashida, Jeff, wewe utafanya nini?
Unaona? Hiyo ya kupiga simu sijaniambia amefanya kivyake.
Sikia. Jeff, mimi huyu Ken okay, mi na feel saa hii mimi na feel like ni kama ananitesa, yani ananikazia maisha sana.
Wewe
Unaona, mi nasikia nimefinyiliwa, yani hapa nasikia si breathe kabisa kabisa.
aje sasa nakukazia kiaje? Nakukazia kiaje mami? Relax, chill.
Kama sina chakula nitafanya nini? Mimi
Chakula iko, si ndio ile pale kwa nini iko kwa shelf.
iko wapi chakula gani hapo?
Si tumetoka kula hapa saa hizi.
Githeri kila wakati, githeri.
Sio ndio chakula mtoto anahitaji.
Mnakula githeri sana?
Si hiyo ndo tu ananunua. Nipe pesa ya kununua hata nyama. Hapo mwisho tulikula nyama lini?
Sijuzi usiku. Ama.
Na sasa are you willing to maybe
Mi Jeff, mi hata nataka kwanza unisaidie tu kabisa. Mi nataka unisaidie.
nikusaidie aje?
Mi nataka kurudiana na bwanangu.
Ndio maana siko namwamini. Unaona vitu kama hizi. Siwezi weka pesa na wewe kwa nini moja nikwambie pin. Utarudishia bwana yako bwana.
Mimi nilikuwa willing kukaa na wewe.
Like, nini ilifanyika?
Nilikuwa willing kukaa na wewe kwa sababu pia niko na mimba yako, si ndio?
Nini ikafanyika? Nini ikafanyika?
Sasa kama unanitesa hivi mapema hivi.
Sasa hizi nataka kurudi ukaona mimba yangu.
Niko na mimba yako lakini mimi sija nani bwanangu alikuwa ananitunza vizuri.
Sasa hizi atakutunza zaidi kwa sababu kuna mimba yangu.
Atanisamea tu.
After amekufukuza kwake. So relax tu hapa tuvumiliane.
Ndio nataka Jeff atusaidie.
Bado umejifungua, tuta move out kwa ile shamba nimenunua kwa Kamulu, unaona?
Mimi hakuna kitu kama hiyo. Mimi sikuvumilii tena.
Nishajenga, najenga huko, foundation ishaanza.
Mi sikuvumilii tena, mi nishachoka.
Unaona? Vumilia mami, relax.
Mi nishachoka kabisa. Jeff, mi nimechoka.
Nivumilie.
Mi nimechoka na nataka kurudi kwa bwanangu. Naomba mimi unisaidie. Mi nataka kurudi kwa bwanangu. Sijazoea hii maisha ya umaskini hapa.
Uko ready kumuomba msamaha?
Mi niko ready kumuomba msamaha. Chochote nataka nifanye mimi nitafanya. Nimechoka na hii maisha. Na mimi nasikia nimemkosea sana. I feel so sorry for him. I feel so sorry. I did that na ilikuwa sijui ni nini ilinifanya nikafanya hivyo. But for now nasikia nirudi tu, niachane na hii upuzi.
No,
Hii ni upuzi kwa sababu wewe umenifanya umenitoa kwa bwanangu.
wewe uko sure hii mimba uko sure hii mimba ni yangu kwanza?
Mimba ni yako, kwani si yeye alikuwa si alikuwa wewe sasa kama unitreat vizuri mbona wewe
Na kama ni yangu mbona unapelekea mtu mwingine?
Unashuku mimba si yako tena bro?
Mimi nashuku hii mimba si yangu juu.
itakosaje kuwa yake na bwanangu ndio amekuja? Si bwanangu ndio amekuja? Si tumekaa na wewe?
Si ulikuwa umeenda kwake huko majuu?
Si nilienda nayo. Nilienda nayo.
Hatukuwa tumeconfirm uko na mimba.
Tuliconfirm, nilikuambia naenda kufake.
Uliniambia lakini hatukupima.
Sasa bro, tena umeanza kuruka mimba ama unashuku ni maybe alikuwa
Uniamini tena. Imagine anaanza kuruka mimba.
Mimi nashuku mimba sidhani kani yangu.
anakucheza?
Sasa unaona sasa Jeff chenye kitu nilikuwa nakwambia.
Tafuta baba mwenyewe mtoto. Mimi hadi niliambiwa sina mbegu za kiume.
Unaona sasa?
Mimi niliambiwa sina mbegu za kiume. Mimi nashuku mimba si yangu.
Unaona sasa kitu yenye nilikuwa naogopa. Mimi nataka hata afadhali tu, yani nisaidie tu mimi nirudi kwa bwanangu.
Mimi hiyo. Hiyo si yangu.
Mimi huyu sasa ameanza ameanza kunikera kabisa mimi.
Hiyo mimi sijui ni ya nani. Hiyo sijui mimi ni ya nani.
Yaani pia unaweza ruka mtoto wako.
Ah ah. Sijaruka, hiyo si yangu, mimi sijui ni ya nani hiyo.
Si yako kweli?
Si yangu. Kuna evidence ni yangu?
Yaani Ken mimi ndio unanifanyia hivi.
Si yangu.
Ken mimi ndio unanifanyia hivi.
Si yangu.
Bro, kwa nini ulikubali kitu hauwezi manage? Ulimpromise pale hivyo airport. Mbona ikawa hivi tena man?
Imekuwa venye imekuwa sababu sasa unaona huyu madam kwanza ni stable, unaona. Si msi hamwezi elewana. Namueleza yeye anasema kumaanisha bado kwa kichwa yake, bado kwa bwanake huko, unaona. Bado haiko
Hayuko settled kwanza.
Kama ananitreat hivi mimi nitafanya nini kama ananitreat hivi?
settled, bado kichwa iko kwa bwanake. Ni wewe si mwaminifu kitu ya kwanza.
Mimi ni mwaminifu, nimekuwa mwaminifu kwako.
Wewe si mwaminifu. Hadi sijui nilikupenda aje by the way. Mimi sijui, sielewi niliingiaje kwa mikono yako.
Jeff, wewe nisaidie mimi nirudi kwa bwanangu. Ken, sikujua wala sikujua atanifanyia hivi siku moja.
Tafuta tu venye utaenda kwa bwana wako na hiyo ball unasema ni sijui ni yangu ama sijui ni ya nani. Tafuta baba ya mtoto si mimi. Sawa?
Uko sure tukipima maybe hata kwa kamera itakuja kusema
Wewe tupime.
Si kuna DNA. Huyo mtoto atakuja kuzaliwa na DNA.
Uko na hiyo pesa ya DNA?
Hiyo time nitakuwa nisharudi kwa bwanangu.
Kwa maanisha sasa kama ako willing kupima, sina maanisha pia anakushuku, unaona? Wewe si mwaminifu.
Yeye anajua mimba ni yako.
Anajua nini?
Si nishamwambia mimba ni yako.
Na akakuamini.
Si ndio? Si anajua mimba ni yako.
Akakuamini tu ni yangu.
Bora mimi mwenyewe nimekuwa open kwake.
Kwa serious bwana. Tafuta baba ya mtoto si mimi.
This is not fair. This is not fair, Jeff.
Sawa. Na kesho bebe vitu zako, rudi kwa bwana wako.
Si huyo ndio tu aliniproposia kwa airport ukiwa hapo.
Kesho beba vitu zako, rudi kwa bwana wako, sawa?
Uniache niishi maisha yangu venye nilikuwa.
Sasa mimi nitafanya nini, Jeff? Ona tu hii maisha yake mimi na
Bro, unajua hii family imesambaratika saizi.
imagine ameniharibia huyu kijana, ameniharibia maisha.
Isambarike tu man, isambaratike tu man. Huyu si mtu wa kuamini, si mtu wa kuishi na yeye. Juu kama tuko hapa na yeye, tulikuwa tukiishi na yeye hizo siku tumeishi, mimi nadhani tuko na yeye. Kumbe kinyume nyume amekuwa akipigia bwana yake simu, anajaribu kumfikia aombe msamaha.
Au uko unajua anajaribu kumpigia?
Mimi sijui. Si amefanya kutuambia pesa hizi? Si ndio umesikia akisema anampigianga simu anampata kwa mteja? Kumaanisha?
Amekuwa akimpigia.
Kumpigia kinyume nyume. Mimi nafikiria tuko pamoja tunacheka hapa tukikula githeri yetu hata kama anadharau. At least mimi na afford githeri tunakula na yeye.
Jeff, mi nimeteseka sana hapa.
Unaona? Nini nakutesa hapa?
Mi nimeteseka sana hapa.
Unachapwa, unachapwa, unanyimwa chakula, unalala njaa.
Hapana, sipati chakula. Mi nalala njaa.
Maji iko ama iko?
Mi nalala njaa. Siwezi kula githeri kila wakati.
Aje? Nataka kula nini?
Mchele, pilau.
Aya, enda kwa huyu bwana wako ukule naye mchele na pilau. Sawa? Kesho beba virago vyako.
Basi si unipe mali yangu basi.
Mali yako gani?
Unipe mali yangu.
Gani hiyo?
Si yenye pesa yangu yenye niliweka kwa akaunti yako.
Venye umekuja hapa hivi kuna pesa umeona kwa hii nyumba?
Tuliweka pesa kwa akaunti yako.
Kwa account, si ndio? Si kwa hii nyumba. Aenda kwa hiyo account uchukue.
Twende basi kwa account.
Iko wapi?
Si uli change pin?
Eh.
Bro, nikuulize, what's your intention? Juu mimi hata sasa sikuelewi. Mbona unatesa msichana wenyewe man?
Max, mbona unanitesa haki?
Ah, huyu mimi simtesi Jeff, yeye si mvumilivu. Kumbe yeye amezoea maisha ambayo mimi siwezi manage, unaona? Mimi nikimchukua nilidhani ni mama ambaye amekomaa kiakili, kumaanisha nini? Tunaweza vumiliana hapa tukasurvive.
Kwani sijakuvumilia?
Lakini
Si nimekuvumilia sana. Na nikakuambia, nikakuongelesha, nikakuongelesha bado uniambia. Unajua shida yako hutaki kuniambia. Sasa hii wakati mimi mwenyewe nimefunguka sasa najieleza vizuri kwa Jeff. Ndio naanza kusema vitu zingine unajitetea na unajua tu vizuri unajitetea bure.
Jeff, hii story mimi naona tumemaliza. Kesho tufanye tu hivi. Kesho arudi kwa bwanake, wakae chini wakaelewane, wajue venye atasort mambo yao. Story ya mtoto atafute baba ya mtoto. Mimi story ya mtoto sijui.
Mi nikirudi kwa bwanangu basi nipe mali yangu mi niende nayo.
Sawa. Mali yako utachukua penye ulipeleka. Unaona? Kwa sasa mimi sina mali yako yoyote.
Sasa Mama Ruby, tufanyaje? Tutafute Baba Ruby tusikie anasemaje.
Mi naona tutafute Baba Ruby. Nijaribu kumwomba msamaha, unisaidie nimuombe msamaha. Kama atanikubalia tena nirudi. Mimi niko willing kurudi.
Okay.
Mi nataka kurudi kwa bwanangu. Mi nasikia ameniharibia. Unaona amenigonganisha na msichana wangu, tena bwanangu. Yaani nyumba yangu imesambaratika kabisa. Mi nataka tu nirudishe familia yangu pamoja. Kama utaweza kunisaidia tu nirudiane na bwanangu. At least tukirudiana na bwanangu, msichana wangu atarudi nyumbani.
Sawa, nimekusikiza. So nitajaribu kumreach out, nisikie ako wapi, nimuongeleshe. Hiyo hata siwezi mwambia kwa simu unless nimtafute tu nimuongeleshe. So wewe nitakupigia tu simu. Okay.
Nitashukuru sana Jeff. Asante sana kwa kunisaidia.
Sawa sawa, mi kitu naomba tu mkuwe tu na amani. Kama kutakuwa na anything utaniambia. I think uko na namba yangu.
Nitakupigia in case kukuwe na shida.
Okay, sawa.